Amri ya pili ambayo nimewaitia hapa ndugu wanahabari ni marejeo ya nauli za mabasi yaendayo haraka UDART au BRT. Tunaita BRT. UDART ni ile kampuni ambayo imekasimiwa, mwenye miundombinu yake na mwenye mamlaka ya kuendesha mabasi haya ni DART. Hili tunalifanyia marejeo. Inawezekana watu wakasema kwa nini tunafanyia marejeo saa hizi wakati wengine hawajafanyia marejeo. Hizi nauli za UDART ambaye ndiyo mwenye leseni ya kutoa huduma katika ile njia inayomilikiwa na DART au mwenye ile njia ni DART, ziliidhinishwa na SUMATRA enzi hizo. Mnakumbuka hii huduma ilianza Mei 2016. Nauli hizo ndo zilikuwepo tangu 2016. Kwa hiyo wakati tumefanya marejeo ya nauli madaladala na mabasi mengine, mabasi ya DART au DART hayakufanyiwa marejeo. Kwa sababu gani? Taratibu zinataka uletewe maombi. Kwa hiyo tulipokea maombi, maombi yaliletwa na DART ambaye yeye ni kisheria ndo mmiliki wa ile miundombinu na sheria ambayo imemuunda chini ya sheria ya wakala wa serikali, the Executive Agency Act ya mwaka 97 inampa mamlaka ya kufanya hivyo. Kwa hiyo alileta maombi, ilikuwa tarehe 9 Mei. Alileta maombi, vikao vya wadau vikaitishwa, mchakato ukafanyika. Tumechelewa kidogo kufanya maamuzi kwa sababu ulionekana kuna kautata kidogo kwa kisheria, kwa sababu ukienda kwenye kanuni zetu za tozo za mwaka 2020 na pia sheria yetu, tunayemdhibiti ni mtoa huduma, sio mmiliki wa kile chombo. Mtoa huduma tuliompa lazima awe na leseni. Kwa hiyo wakati tumeletewa maombi yaliletwa na DART. DART hakuwa na leseni ya LATRA. Mwenye leseni ni UDA RT. Mnafahamu eh? UDA RT anatoa huduma kwa kipindi cha mpito, wakati DART atafanya utaratibu wa kupata mtoa huduma wa kudumu katika ile huduma. Kwa hiyo tulimpa leseni, na sheria inataka unapoomba marejeo uwe na leseni hai. Sasa mchakato ulivyofikia katika hatua ya kujadiliwa kwenye bodi, ikaonekana ni mchakato ulikwenda vizuri tu, lakini technically, yani kiufundi, ilipaswa mwenye leseni yetu ndio atuletee yale maombi. Kwa hiyo ilibidi turejeshe kwa DART na UDA. Tunafahamu ni mamlaka ni ya DART. Tulifanya kikao, tulikutana nao tarehe 3 Oktoba mwaka uliopita 2022. Kwanza tulifanya vikao vya kuelewa kimetokea ni wataalamu wetu, mkurugenzi wa uchumi na wataalamu. Tulielewa kabisa kwamba kweli wamekubaliana wewe ndio upeleka maombi na ndio stahiki yake ilikuwa. Lakini sasa kwenye udhibiti unaweza kawa unadhibiti magari kama ni ya kampuni, unaweza kaimpa kampuni kwanza leseni kwamba hii ndo kampuni inaidhibiti, alafu ndani yake kuna mabasi naye anakuwa na leseni moja moja. Kwa hiyo yule unayemdhibiti kwenye ni UDART. Kwa hiyo tukapata ule uelewa wao na wakaleta maandishi ya kuonyesha maombi yalitoka UDART yakaenda DART, yakatoka DART yakaja LATRA. Kwa hiyo LATRA alikuwa sahihi, tukarejesha yale maelezo na ule uthibitisho kwenye bodi, bodi ikaridhia, mchakato ukakamilika, tukafikia hatua hii ya kutangaza. Lakini tunachokitangaza sio alichokiomba DART au UDART. Maombi yao yalikuwa kwa mfano walivyoomba katika zile nauli, kuna zile ruti barabara kuu ambaye nauli ambayo ilikuwa inatumika katika eneo hilo ilikuwa shilingi 650, ile tunaita trunk route, njia kuu. Kwa hiyo wao waliomba Marejeo ya nauli kuwa shilingi 1200. Hapa bodi kwa kupitia taarifa wataalamu na kwa sababu tuliona kwamba UDA DART mwenyewe ana mpango mwingine wa kuleta huduma ya kuboreshwa zaidi. Kwa hiyo tukasema tuangalie hali ilivyo sasa hivi, huduma zilivyo sasa hivi, upatikanaji wa huduma na maboresho ambayo yatakuja kufanyika. Kwa sababu sasa hivi kuna mambo ambayo hayaendi vizuri kwenye DART, lakini tukasema tuangalie yale marekebisho ambayo tumefanya kwenye magari mengine ili DART naye aweze kupata kile ambacho tumekifanya kwa wale wengine, asiyo tofauti sana na ile huduma. Baadaye akituletea sasa mapendekezo ya kuboresha ambaye sasa yanaongeza, yeye mwenyewe anataka kuona namna gani atamweka mtoa huduma bora zaidi. Tutazingatia wakati huo haya maombi mengine ambayo yanaonyesha ubora wa ile huduma. Lakini kwa hali ambavyo ilivyo sasa hivi tumeona tufanye marekebisho madogo kulingana na gharama zake za uendeshaji na tathmini yetu ya kiuchumi na hali ya Watanzania ilivyo. Kwa hiyo kwenye hii ombi la shilingi kutoka 650 kwenda 1200, bodi imeidhinisha iwe shilingi 750. Kwa hiyo ni nyongeza ya shilingi 100 tu hapo. Na kuna eneo la nauli ambayo ilikuwa shilingi 400 kwenye njia ya mlisho tunaita ile feeder route. Kuna zile njia mnaona kuna vituo vingine vinaitwa feeder route. Kwenye eneo hili nauli ilikuwa shilingi 400. Maombi yake ilikuwa nauli iende shilingi 600. Na hapo pia bodi imeidhinisha shilingi 500 baada ya mchakato wa kitaalamu. Kuna njia za mlisho zinaunganika pamoja na njia kuu, ile feeder road pamoja na track route ambayo nauli yake ilikuwa shilingi 800 na yeye aliomba nauli shilingi 1500. Kwa hiyo ilikuwa karibu 100%, imepungua shilingi 100 tu hapo. Baada ya uchambuzi wa kitaalamu, hali ya Watanzania, hali ya kiuchumi imeongezwa kuwa shilingi 900 kutoka shilingi 800, na hiyo pia imeongezeka shilingi 100. Kuna eneo ambalo mnafahamu kuna mabasi yanakwenda Kibaha, haikuwepo mwanzo katika ile amri ya mwanzo, kutoka Kimara kwenda Kibaha. Hilo nalo aliliombea kwamba iwe shilingi 1200. Uchambuzi wetu na ukiona inaenda kwenye bodi huwa kuna kamati ya bodi ya wataalamu kwanza wa bodi. Kwanza kuna management, kuna kamati kwanza ile ya wataalamu wa uchambuzi wa uchumi inakwenda kwenye management, inakwenda kwenye kamati ya bodi ya ufundi, alafu inaenda mwenyewe kwenye bodi. Baada ya huo mchakato ikaonekana nauli ya kutoka Kimara kwenda Kibaha isizidi shilingi 700. Kwa hiyo hiyo ndio amri ya bodi. Lakini katika eneo hili kuna swala la wanafunzi. DART na UDA walipendekeza nauli ya mwanafunzi itoke kuwa shilingi 200 iende kuwa shilingi 300. Baada ya utafiti wetu, na tunajua hawa watoto wetu ndio viongozi wetu wa kesho na hali zao, kuna wakati lazima tuangalie na hali za wale wazazi wao pia na hali ya usafiri wa Dar es Salaam. Hiyo tumebakisha shilingi 200, haikuongezeka nauli, itaendelea kuwa shilingi 200 kwa wanafunzi. Kwa hiyo DART atapaswa kama nilivyosema katika lile la taksi mtandao, hata hii mwenyekiti wa bodi kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa LATRA tarehe 16 Disemba 2022 aliidhinisha maamuzi haya ya bodi. Tangazo hili likaenda kwenye gazeti la serikali. Kuna mambo ambayo tumeyaelekeza kwenye tangazo hili. Nauli hizi ndio ambazo zinapaswa kutozwa, si zaidi ya nauli hizi. Kwa hiyo siku 14 kuanzia tarehe ya leo, kama hakutakuwa na hoja nyingine, zitaanza kutumika rasmi.